Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mtume Ebeneza Mavunde wa Kanisa la Utukufu wa Mwisho hapa Geita. Ninamtukuza Mungu kupata nafasi ya kuja kwako kupitia YouTube, kupitia Facebook, lakini pia kupitia Instagram, nikitamani kwamba ujifunze jambo la kiroho hapa kwa mazungumzo mafupi ambayo tutakwenda kuzungumza hapa na binti huyu ambaye yuko mbele yetu hapa, na lengo la mazungumzo haya ni kufichua nguvu za giza za uchawi na ikupe elimu nzuri sasa ya jinsi ya kushindana na nguvu za uchawi na kuzishinda, kwa sababu zipo na zimekuwa zikikwamisha maisha yetu, lakini wakati mwingine hatuna ile awareness ya kutosha kuhusu mambo haya, na ndio maana mara zote tunapata changamoto, lakini Mungu ametupa neema tena ili tupate kujifunza kupitia kipindi hiki kifupi ambacho kinakuja mbele yako wakati huu. Binti unaitwa nani?
Leticia.
Unaitwa Leticia, unatokea wapi?
Muhama.
Wapi?
Muhama.
Muhama ni wapi?
Biharamulo.
Iko Biharamulo.
Ndio.
Umekujaje hapa Geita?
Nimekuja kwa gari.
Umekuja kwa gari.
Ndio.
Umekuja kufanya nini huku?
Kutafuta kazi.
Kutafuta kazi.
Ndio.
Sasa ulifikaje hapa kanisani?
Nilikuwa natafuta maeneo ya huko chini, sasa mtu akanileta.
Na kuna mtu akakuleta.
Ndio.
Na alikuleta kwa lengo la kwamba uje kufanya kazi hapa kanisani umsaidie mama hapa au?
Ndio.
Aha. Sasa baada ya kufika hapa tumekuombea, ukaamua kuokoka na ukaona uweke wazi jinsi ambavyo ulikuwa unatumikishwa katika mambo ya kichawi. Labda utusaidie kwamba wewe umeanza kufanya uchawi ukiwa na umri gani?
Niko mdogo, hata mimi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui, ulikuwa na ukiwa mdogo umri gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuja kufahamu kwamba ulianza uchawi ukiwa na miaka 3.
Ndio.
Ulifahamu sasa kwamba wewe ni mchawi kabisa ukiwa na umri gani?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Sasa katika kazi hizo za uchawi hapo tangia miaka 7 sasa unajitambua, ulikuwa unafanya shughuli gani hasa za kichawi?
Alikuwa bibi anatupeleka huko kwanga usiku.
Mlikuwa mnakwenda kuanga maeneo gani?
Chini ya mbuyu.
Mkuyu, Mbuyu.
Mbuyu. Ndio.
Mnawanga, mnafanya nini sasa mnapokuwa hapo sasa kwenye hilo eneo?
Nakaa duara.
Mnakaa duara.
Ndio.
Mkikaa duara
Mmojawapo mkuu anaanzisha mwimbo.
anaanzisha wimbo,
Na nyie mnaitikia.
mnaitikia.
Ndio.
Alafu baada ya kuimba nini mnafanya?
Mnasimama. Mkuu wao tena anapiga makofi.
Akipiga makofi
Wakubwa wakubwa wanasogea, wanashika mabakuli, wanaenda kupewa nyama.
wanaenda kupewa nyama.
Ndio.
Nyama zinakuwa zimepikiwa wapi?
Huko huko.
Ni nyama za nini? Za ng'ombe, za watu, za mbuzi?
Za watu.
Nyama za watu.
Ndio.
Hao watu wanakuwa wamepatikanaje?
Waliungana huko huko wakawa wengi.
Yaani hao watu ambao wanakuwa nyama zao zinaliwa wanakuwa wamepatikanaje mpaka nyama zao zikaliwa?
Waliwaua.
Waliwaua.
Ndio.
Wanakuwa wamewaua kupitia nini? Magonjwa, kupitia ajali, au wanakuwa wamewaua kupitia nini?
Magonjwa.
Magonjwa.
Ndio.
Na hakuna nyama zingine hamli, ni nyama tu za watu au
Ni nyama tu za watu.
nyama za watu.
Ndio.
Sasa mkishakula hivyo majukumu gani yanafuata sasa baada ya hapo?
Wanaanza tena kuimba.
Wanaanza kuimba.
Ndio.
Baada ya kuimba, mimi nataka kufahamu sasa, mmeimba, mmekula nyama za watu, sasa ni kitu gani mnakwenda kufanya sasa baada ya hapo?
Wanaanza kukusanya nyama. Kila mtu wa zamu waliosema wachange nyama, kila mtu anakusanya kwenye sufuria.
Anakusanya kutoka wapi sasa? Anaenda kuua mtu wake ili akusanye nyama au inakuwaje?
Atakuwa ameshamuua.
Anakuwa ameshamuua.
Ndio.
Aha. Sasa kutoka hapo sasa, hayo maeneo mnapokuwa kwenye hilo eneo la kuanga, tofauti na hayo majukumu ya kuleta nyama, kuimba, ni majukumu gani mengine mnayafanya mnapokuwa kwenye hivyo vikao?
Wanasema watoto wote waamke, alafu wanaanza kuwafundisha mazoezi ya kuendesha hilo liungo.
Watoto watoto wanakuwa wamelala, watoto wadogo.
Ndio. Hata umri kama mimi wanavalisha msweta za binadamu. Alafu mkuu wetu anaitwa Buhoza, na msaidizi anaitwa Roman Kuchindika. Anasimama mkuu, anapiga makofi. Mwanaume mmoja kila mwanaume anaingia kwenye ungo, anaanza kumfundisha mtoto mazoezi.
Kwa hiyo hao watoto mnakuwa wametolewa wapi? Wametolewa majumbani, watoto wao sasa wenyewe ambao ndio kama nyie sasa, wanawafundisha namna ya kutembea kwenye ungo.
Watoto wao. Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha sasa ukishafundishwa kama hivyo sasa unaondoka na ungo unaenda wapi?
Anawafundisha alafu anawarudisha. Anasema hivi, ukitaka kuwa mtu unafanya hivi na hivi.
Unafundishwa sasa namna ya kuua mtu.
Ndio.
Kwa mfano wewe ulifundishwa namna ya, maana wewe si umeshaua watu kama wangapi hivi?
Ndio. Mimi bibi alinifundisha mmoja, nilijaribia mmoja.
Alikuwa na umri gani?
Miaka 13.
Alikuwa mwanaume au wa kike?
Mvulana mwanafunzi.
Mvulana mwanafunzi. Ulimuuaje? Ulimuua kwa nini?
Tulikuwa na bibi, bibi alisema hivi, chukua huu mkono wa mtoto mdogo uzungushe mara 4 kichwani, halafu mupige, kuvuta kawaya, anadondoka chini, halafu namkalia, anaenda pale kikundini.
Kwa hiyo ukafanya hivi
Nikajaribia kweli vikawezekana.
ikawezekana. Na huyo wakati unamuua yeye alikuwa wapi?
Kalikuwa kamepita, tulikuwa na bibi tumeenda sokoni.
Kwa hiyo mlikutana naye njiani
Kalikuwa ametoka shughuli, nikamsalimia bibi
mchana au ilikuwa usiku?
mchana kabisa, muda wa saa 10.
Mchana kabisa. Jioni hiyo sasa saa 10.
Ndio, nikamsalimia bibi tukaenda. Alipofika huko nyuma, bibi akarudisha kwa dawa, akaja. Bibi akasema hivi, kajaribia haka. Akasema fanya hivi, fanya hivi, ujaribie. Na mimi nikatenda hiyo niambia, maneno yakatimia.
Akafa.
Ndio.
Alafu baada ya hapo mkampeleka wapi?
Kundini.
Kundini.
Ndio.
Kwa hiyo kule kundini ndio akawa nyama sasa mkamla.
Tulitoka sokoni muda wa saa 8 usiku tukaenda, tukakuta wameshamchinja.
Oho.
Ndio.
Kwa yeye kule alifia wapi? Akiwa njiani? Yaani kule yeye ambako ni halisi alikuwa alifia nyumbani au alifia njiani au ilikuwaje baada ya yeye kufanya hilo tukio?
Bibi alimuoa kwa kutumia nia amupeleke hivyo hivyo kama mzimu, akaenda huko huko.
Na kwa hiyo alipotea.
Alipotea.
Kwa hiyo ndugu zake hawakumuona alikoelekea.
Hawakumuona.
Kumbe ndio ameitwa alafu mkamuua sasa akaliwa nyama.
Ndio.
Aha. Sasa unapoondoka sasa kwenda kuanga na ule unga, mnakwenda kuanga maeneo gani?
Kwenye mkuu, chini ya mkuu.
Na kwenye majumba ya watu sasa, au kwenye majumba ya watu, biashara za watu, mnaenda saa ngapi?
Kwenye majumba ya watu wanaenda wakubwa.
Wanaenda wakubwa.
Ndio.
Oh, nyie mnakuwa kwenye maeneo ya vikao.
Ndio, sisi hatuwezi, wanaweza kutukamata.
Wanaweza kuwakamata.
Ndio.
Oh, kumbe bado hujawa maarufu sana, hujawa nguli sana.
Mimi bado kuwa sugu, wasugu wako huko.
Sawa. Sasa ninataka kufahamu ulipofika hapa kanisani walikuambia ufanye nini hapa kanisani?
Nilitoka huko kutafuta kazi.
Ndio ulipofika hapa na wakajua kwamba uko kanisani.
Ndio. Ndio.
Sasa wale viongozi wako ambao wanajua kwamba unafanya hii kazi walianza kukupa majukumu gani hapa kanisani?
Walisema kanisani tusithubutu kwenda kusali wala kuombewa.
Oho.
Ndio.
Sasa toka ulipofika hapa mimi nataka kufahamu ni jaribio gani labda mmefanya mlivyotoka umefika hapa?
Tulipofika hapa tulianza, wanakwaya walikuja wakaanza kuimba. Usiku sasa bibi akaja.
Walikuja wanakwaya wa kichawi sasa.
Wanakwaya wa hapa hapa walianza kuimba.
Walianza kuimba, ehe.
Ndio.
Walivyoanza kuimba,
Usiku mmoja wa saa 8 bibi akaja.
Ehe, akakuja kufanyaje?
Akasema hivi, hapa ni maeneo ambayo hapahusiki. Mjukuu wangu, toka utahangaika. Watakukamata, watakuua. Hapa ni Yesu mkubwa.
Yesu mkubwa.
Ndio.
Kumbe bibi ni mchawi lakini anajua kwamba Yesu ni mkubwa.
Ndio.
Aha. Sasa wewe ulikuwa hujui kama Yesu ni mkubwa?
Mimi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Ndio.
Wewe ulikuwa unajua nani mkubwa?
Shetani.
Shetani.
Ndio.
Ndivyo ulivyofundishwa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unaona kanisani hakuna nguvu kama ile nguvu ya uchawi.
Ndio.
Kwamba ile nguvu ya uchawi ni kubwa kuliko nguvu iliyoko kanisani.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo bibi alivyokuja akakwambia kwamba utoke, ukafanya wewe ukafanya ukamjibuje au ulichukua maamuzi gani sasa?
Nimwambie hivi, nikishindwa kazi nitakuja nyumbani.
Na kwamba ukishindwa kazi utarudi nyumbani. Sasa pamoja na hayo hakuna tukio lolote la jaribio lolote la kuchukua mtu au kuloga mtu ambalo mlilifanya hizi siku chache ambazo umekuwa hapa?
Hamna, mimi bado kufanya, labda huko wenyewe.
Au kuchukua mtu, hawakuja hata kukusaidia kwamba uchukue mtu yeyote au uchukue kitu cha mtu?
Alikuja dada yangu Jumapili.
Ehe.
Nilipoingia Jumatatu alikuja saa 8 wote tumelala na bibi wa hapa.
Ehe.
Ile dada yangu akaanza kuniomba nimchukue bibi eti nimpe bibi ampeleke.
Kwa hiyo sasa anapokuja hivyo yeye hana uwezo wa kumchukua mpaka wewe umsaidie ambaye uko hapo ndani au?
Hadi mimi nilimruhusu nikamchukua.
Mpaka umruhusu.
Ndio.
Kwa nini sasa? Yaani kwa nini mpaka umruhusu wewe?
Haviwezekani yeye aishi hapa.
Eh?
Haviwezekani yeye Ndio.
Kwa sababu haishi hapa. Kwa hiyo kumbe ili lifanyike tukio la kumdhuru mtu inabidi apatikane mchawi ambaye anakuwa kwenye hilo eneo.
Ndio.
Ndio wengine waje nao wafanye kazi ya kufanikisha hilo jambo baya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukamwambiaje sasa alipokuwa anataka kumchukua bibi hapa?
Nikamwambia nenda ukatafute wengine, kaya hii waache.
Kwa nini sasa uliona waache?
Waishi tu duniani.
Wabaki tu waishi.
Ndio.
Ulijisikia tu unapata huo moyo kwamba wabaki.
Ndio.
Au kuona kwamba ni Yesu aliyekuzuia?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui, lakini kumbe ni Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa alipokuwa anataka kumchukua bibi nini alifanya nini akiwa anataka kumchukua bibi?
Alizunguka akiwa naimba mara 5. Akasema hivi, "Mbona unalea katoto hao kazuri hivyo?" Nikasema ndio.
Katoto kazuri ni mtoto wangu.
Ndio, yule Fei.
Yule Fei.
Ndio.
Ehe.
Akasema nikamchukue Fei nimpeleke. Akasema hamna, kaache tu. Ukikataa nakupa siku 2 tu, Jumamosi. Jumamosi waambie wakupe nauli. Usipokuja nitakuja usiku nikuombe mtu mmoja kati ya hii kaya. Ukikataa nitaenda nyumbani mimi. Nitakachokupata ni hicho.
Aha. Kwa hiyo kumbe sasa mkapishana na dada sasa. Ana dada anataka mtu, alafu wewe unasema watu wa hii nyumba hapana.
Ndio.
Anasema mnalea katoto kazuri hapa.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anataka achukue mtoto.
Ndio.
Oh, sasa mtazamaji unaweza ukaona jinsi ambavyo haya mambo yanakwenda. Kwamba wachawi hawafanyi kazi mahali kama hawana mtu wao wamempanda pale. Kwa lazima wanaweka pandikizi alafu wanakuja sasa pale ili kuleta maangamizi. Unakuta kwenye familia zetu tuna wachawi tunakaa nao, na hao ndio wanaovuta wachawi kutusumbua. Majirani zetu wengine ni wachawi. Kwa hiyo hao ndio wanaovuta wachawi wengine, inakuwa ni kama antena ya kuvuta wachawi wengine kuja kutusumbua. Unaona huyu binti anazungumza, anasema kwamba wachawi wenzake walikuja wanataka kuchukua mtu kwenye familia hapa, lakini yeye akawanyima kuchukua mtu. Maana yake Roho wa Mungu alimkamata huyu binti, alivyofika akatiishwa. Baada ya kutiishwa kiungu, akawa sasa anashindwa kwamba anawezaje kufanya kazi, hapati tena moyo wa kufanya uchawi, anajikuta anapata moyo wa kuacha kufanya lile tukio. Kwa hiyo anayekuja mwingine sasa anakosa nguvu ya kufanya jambo hilo kwa sababu anataka ruhusa kutoka kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo nguvu ya Mungu Inavyoweza kuwasaidia watu kutoka kwenye changamoto za uchawi. Yesu ana nguvu. Unaona binti anasema kwamba yeye hakujua kama Yesu ana nguvu kuliko shetani. Yeye alikuwa anajua shetani ndio mkubwa, lakini bibi yake akamwambia kwamba hapa utahangaika sana. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni kwa Yesu ambaye ni mkubwa. Kwa unaweza ukaona kwamba nguvu za giza hizi wanafanya kazi wachawi, lakini wanajua kabisa kwamba yuko master ambaye ni Yesu Kristo, na ambaye kwake yeye kila goti linapigwa, na mtu yeyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kuteswa na uchawi. Sisi tuko hapa kanisani, tunaishi hapa hapa kanisani, na kweli binti huyu tulimpokea hapa kama siku kadhaa chache tu zilizopita, na nilikuta mke wangu amempokea na akaniambia kwamba ameletewa tu na dada mmoja ambaye pia ni mshirika hapa kanisani, na alivyomleta akasema muangalie kama anaweza akakusaidia majukumu hapa nyumbani. Kwa hiyo tukaona kwamba sio mbaya tumuombee, tufahamu. Sasa katika kumwombea ndio mambo haya, binti akaona kwamba hapana, sasa mimi nimeamua kuokoka, niseme ukweli kwa habari ya mambo haya ya uchawi. Kwa hiyo mpaka sasa unaona anafichua mambo haya jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi. Ni binti mdogo, lakini anakuambia ameshaua, lakini anakueleza jinsi ambavyo wanakaa kwenye vikao vyao na kufanya hizi kazi za uchawi. Kwa hiyo unajua moja kwa moja kwamba uchawi ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa mambo, inafanya kazi kwa namna ya rohoni na ina madhara kwenye maisha ya watu. Labda nimuulize swali la mwisho. Sasa nataka kufahamu, mnapokuwa mna labda wale ambao wanakwenda kwa watu kufanya matukio mabaya kwa watu, wanapofanya wao wanapata faida gani? Labda wameenda kuanga kwenye nyumba za watu, kuanga kwenye biashara za watu, wanapata faida gani?
Wenyewe ni nyama tu.
Wanachohitaji ni nyama.
Ndiyo.
Sasa na wale wanaologa biashara za watu labda zisiendelee, wanazuia makanisa, wanashindana makanisa, wanatuma maajenti makanisani, lengo lao ni nini?
Wasiendelee.
Wasiendelee.
Ndiyo.
Alafu wasipoendelea wanapata faida gani wao?
Watawazuia kwa kuzunguka zunguka, mwisho wake watashirika kwa kundi hilo.
Washirika wanaozuiaje kwa kuzunguka?
Kwa kuzunguka zunguka.
Yaani kuzunguka zungukaje?
Kuna mwanamke mmoja kwa tulikuwa tunaishi, ilikuwa hata mimi sijui kuwa bibi ni mchawi wala mama ni mchawi. Tulikuwa tumelala usiku saa 8. Mama alikuwa ametununulia shuka lekundu. Lakini alipofika usiku muda wa saa 8, wachawi walikuja wakambeba dada yangu kwa tumelala kitandani. Wakamweka kwenye dirisha, kaanza kuning'inia. Kichwa nje, miguu ndani. Wamemvalisha shuka leupe. Nilipuyuka napiga kelele. Nikamwona mwanaume mrefu anafika batini huko juu kuanzia chini. Akaniziba mdomo. Ndipo nikadondoka chini. Nikakimbia kwa mama chumbani. Mama akaja akamdaka. Alipomdaka, dadangu akapotelea hapo hapo mkononi.
Dada yake?
Ndio.
Baada ya kupotelea
Kwanza hiyo sio akampeleka, alirudi asubuhi. Amemchinja chanza mwili mzima. Ndipo mama akamuuliza hivi, ulikuwa wapi? Akasema, bibi amenijia kwa kutumia ndege kunguru.
Aha, kunguru.
Ndio.
Akaondoka, ndo baadaye amerudi sasa na yeye ni mchawi.
Ndio.
Maana dada alikuwa hajawa mchawi bado kipindi.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo ndio ikawa chanzo cha uchawi wake.
Ndio.
Sawa. Sasa wewe umeokoka na umeamua sasa kwamba ufuate Yesu. Wazazi wako ulivyowaambia kwamba umeamua kuacha uchawi wao wamesemaje? Ulivyoongea na mama kwamba mama, mimi nimeamua kuacha uchawi, yeye amesemaje?
Amesema akirudi akikuta huko uombewe tu, hata mimi nimeanza kusali.
Na yeye ameanza kusali.
Ndio, uombewe tu. Akikataa kuombewa, tokapo hapo maeneo hayo uende ukafanyie kazi pengine.
Ukatafute kazi mahali pengine.
Ndio.
Lakini na yeye amesema sasa uombewe.
Ndio.
Na yeye anaanza kwenda kanisani.
Ndio.
Ndugu unayetutazama, hakika tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mazungumzo haya mafupi. Hii ni hatua ya kwanza, tuseme sehemu ya kwanza hii. Tutakuchukua sehemu nyingine tena inayofuata. Tunapoendelea kumhudumia kwa maombi, tutafahamu mambo mengine tena, na tutakuja kwako tena kwa ajili ya kukuonyesha vitu vingine, utendaji, kwa sababu kama alianza akiwa na miaka 3 na akawa amefahamu rasmi kwamba ni mchawi akiwa na miaka 7, sasa maana yake ni kwamba bado kuna kazi nyingi amezifanya. Sasa hivi una umri gani?
Miaka 14.
14. Kwa hiyo kuna miaka 7 hapo ya utambuzi, anatambua anachokifanya katika shughuli za uchawi. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo amefanya, na tunategemea kwamba tutaviexpose kadri siku zinavyokwenda, na itakusaidia wewe katika mazingira ya kujenga uhusiano wako na Mungu. Lengo la kufichua uchawi sio kutaka kuogopesha. Lengo la kufichua uchawi ni kutaka kukuonyesha kwamba haya mambo yapo, yanafanya kazi, yanazunguka kwenye familia zetu, na tunawezaje kuyashinda. Na tunafahamu kwamba tunapokuwa na Yesu basi tuna uhakika wa kushinda kila kitu. Karibu sana. Hii ni LGM Geita, Mtume Ebeneza. Karibu sana. Asante.